Wa Pazi ambapo waumini wameshiriki swala hii ya Eid al-Fitr. Sasa shekhe tutamuuliza maswali mawili matatu. Kwanza tutaja jina lake, lakini pili atatueleza maana ya Eid al-Fitr ni nini. Shekhe, karibu. Salamu alaykum.
Salamu warahmatullahi. Kwa jina naitwa Yusuf Rashid Isa, ni mzaliwa wa Manzese na ndio imamu mkuu wa msikiti. Tumeswali Idi na Idi al-Fitri ni Idi ya kufuturu, Idi ya kula, Idi ambayo imekuja baada ya kumaliza mwezi wa Ramadhani. Ndani yake kuna ibada inaitwa zakatul fitri. Zaka hii ni kuwasaidia wale wasiojiweza ili ya siku ya sikukuu na wao wafurahi, wajisikie raha kama wenzao.
Watakuwa na nafasi gani basi Waislamu wale ambao katika siku ya leo ndio wanakwenda katika majumba ya starehe na kwenye mabaa mbalimbali, lakini pia kwenye madisko na nini, watapata faida gani hao?
Hao wamekula hasara kubwa sana duniani na akhera, kwa sababu Mtume anasema atakayemuasi Mungu siku ya Idi ni sawasawa amemuasi Allah siku ya hukumu, siku ambayo anasubiri kuhukumu Allah, yeye ndo anafanya vurugu zake. Kwa hiyo ni hasara kubwa, na wasihi Waislamu wote wasikubali kwenda kwenye kumbi za starehe kwa siku ya leo, wala kumuudhi Mungu kwa chochote inshallah.
Tumekuwa tukifanya dua kwa ajili ya kuomba kuiombea nchi yetu kuhusiana na masuala ya ugonjwa wa korona. Shekhe, unawaambia nini waumini wa dini ya Kiislamu katika siku ya leo juu ya ugonjwa wa korona?
Kwa hali hii tuliokuwa nayo mbaya ya korona, basi kila Muislamu ajitahidi kuweka tahadhari pamoja na furaha zetu, tuweke tahadhari, kuvaa vifaa maalum kwa ajili ya kujilinda, vile vile kunawa mikono, kuosha mikono kwa ile mnaita nini, sanitizer na kadhalika, imradi tuweke, la sivyo tutakuja kuteketea kwenye sikukuu yetu ya tutakuja kuteketea. Kwa hiyo inshallah tujitahidi kuchunga nidhamu na utaratibu wa kiafya.
Mufti wa Tanzania ameanzisha vyeti vya TANAWY, vyeti ambavyo vinatoa daraja kwa mashehe ambao walisoma hawakupata vyeti vinavyotambulika kimataifa. Wewe shekhe, hebu tuambie katika eneo lako la Uislamu mwitiko ukoje?
Hilo wallahi mimi kwa upande wangu mimi sijawahi kulisikia kiufasaha zaidi, nimesikia juu juu tu. Kwa hiyo kama itakuwa ni nzuri sana, kwa sababu ulimwengu sasa ni ulimwengu makaratasi. Kama huna cheti uthaminiki na ueleweki. Kwa hiyo kama atafanya hivyo atakuwa kufanya jambo zuri na jambo kubwa sana, ili kila shehe ataweza kuthaminika katika umma.
Sasa unawaambia nini mashehe wa mkoa, lakini pia mufti mwenyewe wa Tanzania, kama swala hili halifahamiki katika maeneo haya, una ujumbe gani kwao?
Na ujumbe wangu, ili jambo lipite misikitini, lipite kwa viongozi mbalimbali, kuwaambia kuna jambo kadha na kwamba kuna masomo watangaziwe, isiwe limetangazwa huko juu kwa watu maalum, liwe kwa watu wote.
Siku kama ya leo, pamoja na kwamba watu wanafuata ibada hii ya Eid el-Fitri, lakini kuna wengine leo nyumbani kwao wanafanya sherehe na vigoma pia, lakini pia wanapika vyakula kama kusherehekea shughuli hii. Wako katika nafasi gani?
Wallahi ndio kama nilisema mwanzo, kumuasi Mungu leo ni jambo baya, jambo baya, jambo baya, tusisogelee. Lakini vile vile tumeambiwa tusifanye masherehe ya watu wengi wengi. Kwa hiyo kama kula tu watu wawili watatu sawa, lakini tukikusanyika watu tutaukaribisha ugonjwa uidi uendelee.
Inshallah. Nikiripoti hapa katika msikiti wa Pazi, ni mimi Mohamed Abdallah kutoka Ngwenje TV Online. Bye bye.